Agosti 27 inakuwa siku ngumu kwa jeshi la polisi nchini Tanzania.
Naomba sasa tusimame kwa heshima.
Mbele ya hadhara hii ni majeneza manne yaliyobeba miili ya askari polisi watatu pamoja na mlinzi mmoja kutoka kampuni binafsi ya ulinzi SGR. Wote hawa waliuawa kwa kupigwa risasi Jumatano ya Agosti 25 jijini Dar es Salaam. Safari ya wapambanaji hawa imeishia hapa na kuacha simanzi kwa ndugu, jamaa na marafiki. Wamevipiga vita vilivyo vikuu, mwendo wameumaliza. Vifo vyao vinabaki kuwa somo kwa askari polisi, wahalifu na hata wazazi.
Mkuu, hatuoni tabu, lakini lazima Watanzania wajue na sisi tuna familia zetu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba ukishakuwa kwenye familia yako na mhalifu, ujue wewe ni tatizo kwa Tanzania. Tungetegemea Mtanzania uzae mtoto ambaye kesho atakuwa waziri, atakuwa IGP, atakuwa mwalimu. Lakini ukizaa mtoto akawa mwizi, akawa paruanja, ni tatizo kwako na kwa Watanzania. Lakini kwa wafiwa kuna kitu cha kujifunza. Askari wetu hawa hawakuwa gaidi, hawakuwa wezi, hawakuwa majambazi. Wamekufa wakiwa wanalinda Watanzania. Kwa hiyo kifo chao ni kwa heshima ya Watanzania. Kwa hiyo tusipate huzuni sana. Tusipate huzuni sana, tuwaombee kwa sababu walichokuwa wanafanya ni kwa ajili ya kuwatetea Watanzania. Lakini kwa polisi officer na sisi viongozi wa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kitu cha kujifunza kwa askari wetu hawakufa kwa risasi, kwa kupigwa risasi kichwani. Huwa nawaambia siku zote, usicheze na mtu wa hovyo hovyo, usimwamini kila mtu. Hii yote ni kwa sababu ya imani. Walipomwona huyu mtu wa hovyo hovyo Hamza anawasogelea, walijua ni Mtanzania wa kawaida. Kumbe alikuwa na pistol na akafanya alichofanya.
Na kama alivyosema IGP, ukijua jambo ni lazima utakabiliana nalo mapema na kupunguza madhara yanayoweza kutokea. Naamini kabisa IGP, mafundisho yako ni mazuri na mmefundisha vijana wazuri, lakini bado tuendelee kuwajenga vijana wetu katika kuwapa mbinu za kisasa katika kubaini kiashiria cha watu wasio wazuri. Nafikiri kama vijana wetu kama ulivyosema wasingekuwa huruma basi wangeweza kuwahi, lakini bahati mbaya waliwahiwa. Na niseme tu kwa upande wa wananchi, tukio hili lililotokea halipaswi kukuzwa sana, lakini pia halipaswi kudharauliwa. Serikali kupitia jeshi la polisi italichunguza kwa kina na baadaye kutoa taarifa yake rasmi.
Shughuli ya kuiaga miili ya mashujaa hawa imefanyika katika viwanja vya hospitali ya polisi iliyoko eneo la Kurasini jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya kuagwa wanne hawa wanasafirishwa kila mmoja kwao kwa ajili ya maziko.